Na kwa sasa tuanza na news ya tanzia. Unspoken Logic, wa mama wanalia na kushaga meno. Steve Ovosti hapa.
Yeah, mimi naitwa Manase hapa.
Mzee mzima Abedi.
Naitwa Aida.
Aida, karibu sana. Aida, unajua leo ndio siku yako ya kwanza, jua hata tujapiga drum rolls, tujachangamka venye si uchangamka.
Asante. Hata mkaeni kama mmefurahia ama nitoke.
Azi.
Usikii vile mafans huko wamepiga shangwe.
Nimekumbuka ile ngoma Aida, Aida.
Uone vile mafans hapa wamejaa kwa comment section hapo wamemkaribisha.
Kabisa. Ni ile design si
Kelele iko holo.
bana, ni venye leo tunaongelea kitu kingine sensitive hadi tumesahau tulikuwa na guest hapo hivi, unaona? Kuna venye tumegonga hapo hivyo before show iendelee na tukasema vitu zingine zenye tunaona ni mbaya sana zina happen.
Nikasema mental health sio serious.
Wewe, umeenda tu direct, ndio maana hautuogopi.
Hakuna sugar coating.
Wewe ni mgeni, mgeni njoo mwenyeji apone, hakuna.
Go straight to the point.
Huyu msee ndo alisema mental health si kitu serious hivyo. Ni venye kuna venye wasee wameanza kui misuse. Na inaweza kuwa ati tukasema what if wazazi wetu walikuwa gonna go through mental issues na tunasema ni wakali. Si ndio?
Walikuwa nazo, ni venye wako na words.
Hawako wanazijua majina.
Hawako wanajua Sai venye tuko na tunajua triggers, tunajua trauma. Wao wako wanajua.
Hizo si mawazo tumeka nazo za kutoroka responsibility.
Walikuwa wanadhani tu ni
Sa triggers ni
wewe ubelieve uko na triggers.
triggers sani, mimi sijaishi kuwa na trigger.
Trigger ni kama nini?
Ni kama labda nishi.
Ni kama kitu inakuhappenia alafu una remember of a point of pain ama hardship.
Trigger ni kama unaona trigger ni kama unachiki vile maparo akikwambia wewe ni mjinga kama babako.
Yaani unaona tu kitu inakurudisha hapo.
So hizo ni vitu sasa wewe ukibeba kama ni ukibeba hiyo kitu towards your children now una nini hiyo sasa ni trigger.
Basi si uniite K47 juu nimetrigger mara mingi.
So ukiitwa mjinga
Ama maybe budako alikuwa anachapa mamako.
mother.
Alafu usikie maybe sahi you are grown, usikie neighbor anachapa bibi yake.
Gotcha.
Sio kitu itakurudisha tu.
Very true.
Wale, to be honest, mimi sijai mzee akikanda madhe, ya yenye ilikuwa ni very rare. Lakini si akikuwa ina happen. Juu kila madhe alikuwa anakandwa hizo enzi. Yeah. Unasikia ulikuwa
Hapana, wewe.
Unaweza funga hapo.
unasikiaga mama Kathi anapigwa. Unaona ni normal mbaya. Like wa mama wote walikuwa na kandwa. Sawa?
So you see, now we have the language for it.
Lakini saa mimi sijaifikiria ati huyu jirani anapigwa. Mama Kathi anapigwa. Yaani ni kamia bana.
Who is Mama Kathy? Si close hivyo.
Or si close to me.
Ka ni mamako, yani hiyo kitu hata ukiona news mambo za sijui gender based violence, hiyo kitu inakujamisha vibaya sana.
Itakushtua. Buda, ushai trigger moment.
But vile amesema trigger inaweza kuwa ni kitu yenyewe. Maybe yuko hapa ni unakumbuka kitu chai kuhappen hapo past.
Past tense.
Nimekumbuka kuna time fulani nilikuwa nimeweka tu sunguch. Watu sunguch. Hapa my area. So hiyo asubuhi niliamka nilihesabu tu tumikia like whatever beast yenye ilikuwa imekula sunguch zangu, like iliacha tails.
Walai.
So kulikuwa na tails hapo. And then sasa kuna ngoma hiyo time ilikuwa inacheza kwa radio at that exact moment. So sasa nikisikia hiyo ngoma musikia tu nimekatika mbaya sana.
Clock it. So you which means you nini?
Cheki, cheki.
Unaona?
Umeanza amesema clock it. Alafu the sprinkles sikia muda, eh? Oh, hiyo ndio trigger.
So ni kama trigger.
Basi mimi na trigger bomba.
Si ndio?
You see?
Hey, watu tu.
Trigger yako moja ni gani ndugu?
Unaona sasa uko na word for it.
Acha nikwambie, unaona mimi trigger moja niko nayo. Mboches nikigrow, niko na mboches alikuwa gani kwa show. Huo mboches alikuwa anavaa skirt ya red, niko na sleeve.
Utuambia.
So anytime nikiona madam amevaa, usikie. Nikiona madam amevaa skirt ya red na sleeve, nakumbuka huyu mama alitake advantage of me.
Oh no.
Wallahi, na to be honest.
Alikutumia kama chombo.
Bana,
So
alinidhulumu.
Lakini walai for real. Lakini sasa mimi siku but hainiumizi roho, unaona?
Inakuumiza roho.
Nafikiria tu like guy do I happen? Boy, yeah. Lakini sasa mtu wangu nakuambia dada. Juu what if ningepata ugonjwa ya zinaa?
Yeah.
What if ningepata measles?
Measles inatoka wapi?
Measles ya jana. Lakini ukweli what if ningekuwa msika?
Yeah, ni kweli.
Juu sijui huyo mama alikuwa analala na nani. Unaona?
Yeah. Yeah, kweli.
Hiyo ni story ya what if, lakini si ulipata experience eh?
Lakini iliweza. Kwanza.
Sasa unaona, sasa hii tuko na watu.
Oh, hiyo ndio trigger.
Hiyo sasa ndio trigger, tuko na trauma.
Alafu sasa trauma ni gani? Trauma ni kuteswa.
Wewe unasema trauma ni kitu ulifanyiwa na bado umeibeba. Like it goes with you wherever you go.
Oh. Nilifanyiwa nini?
Traumatic.
Ina sound almost the same thing na trigger in a way. Kama
Maybe kutokwa. Juu tu the only kitu maybe utokwe.
Alafu I think the difference ya trigger na trauma ni with trauma it ni kama in a way, quote unquote, ina control.
Oh.
Unaona? So kama ulikuwa na daddy problems nini, uko na hiyo trauma. So even how you choose a wife depends on, it's very much controlled by that.
Your trauma.
Trigger unaion, like it comes
Oh, it
and
and goes.
goes.
disappears.
Hey, basi kuna vitu kibao buda hapa nje. What if kuna ingine hatujui? Labda inakaa kwa hizi matrauma trigger but
Hiyo.
So unaona mental health, sasa si tulikuwa tunaongea story ya mental health.
mental health.
So hiyo trauma sasa ndio inakaa inakuwa like a mental health issue because there are some things that you don't just heal.
Yeah. I can imagine.
Maybe, sorry to say, maybe someone has been raped so many times.
Yeah.
Now you carry that, now it dictates what you do, how you live. Sasa, unaona?
Oh, I can imagine. Buda ulifanyiwa.
Unaweza sema nini, trauma is more of life changing. It's a life changing event, si ndio?
Exactly.
Yani ina control your life.
Na ndio maana watu huenda therapy. Do you believe in therapy?
Nika hivi niambie msee mangori za mai. Maybe niambie Manase tucheke. Bude kunisaidia kuna ruabe matumbo.
Sasa hiyo imekusaidia na nini?
Lakini kwani na yeye nikiambia mtu atanisaidia na
Si
Atakusaidia ku maybe sasa unaona sasa hivyo venye ni life changing. So kuna vitu unafanya sasa in your life na they come out great for you. So now you don't know about that trauma.
Yeah.
So what the therapist does is anakurudishanga hapo nyuma. So unaona, oh, this is why I do what I do.
Whatever I do. Lakini
Unaget? So you change, you navigate through life nicely, easily.
juzi niliona kitu na one of our friends, sitamtaja jina, anaweza kasirika. Aligo through a life changing situation na akaenda therapy, na therapy akambongesha therapy huyo. So mtherapy alimshow.
therapist.
No therapist. No mtherapy alimwambia ni boys tu. Wakabonga tu venye si ubonga. Kitu mimi humwambia daily. Atu mse akamwambia lakini na kizungu clock it. Sawa, sprinkles. Sprinkles yani ni ile yani walai alimwambia na kizungu hivi.
Huwezi kuwa upuzi.
Mimi nilikuwa hapa akiambiwa. So bro, nikamwambia buda sisi ni vitu mimi kuambia tu ni venye kuambia na sheng.
But wewe unazisemanga aje?
Ukomea sheng.
Mimi sema tu na sheng.
Sasa ni language.
Like na bado umenipa mse 25K muje nje hata kwa buda. Lakini ilikuwa life changing juu sasa hii aliacha mdem.
Kwa sawa.
Na aliacha mdem aka move on. But juzi aliambiwa hai akarudi. Trauma ikarudi. Mwamdem akonga hivyo saa zingine. But sawa. Buda life changing.
Where do you think it was?
Therapy. Yeah, mina believe ni poa.
Do you believe in it?
Therapy ni fiti.
Na believe in therapy, lakini ulikuwa naongelesha mwalimu Manase alikuwa anajibu.
Kwa klasi.
Mwalimu Manase bado alikuwa kwa nini?
So mi na feel ni important na pia nimeona like nimeona wasee wenye imewakia, but na feel pia ni kitu yenye unaingia kama pia una believe itawaka.
Ikiwa.
Yani ukienda hapo kama bado unashukushuku
Oh, itawaka.
kawe uwezi.
Mimi naweza kuwa nikiangalia tu vitu fani.
Kawe wewe uwezi.
Juu akili yangu ina run very fast. Unaweza kuwa unabonga hivi niko like, na mse kichwa yake inakaaje? Ni kama mtu yangu anajaribu kuchora kisako lakini inashinda ikiharibika.
So sitakuwa serious. Alafu mzee wa therapy atakuwa. So mimi siwezi. Buda wa therapy yako.
Na believe in therapy,
Kwa bukra.
but si therapy ya kwenda kaa chini na kubonga na hizo kwangu naona ni kama ni si ndio ikaje, it's a foreign concept, ni vitu za wazungu, una get. Before sisi kama vijana ilikuwa tu tunatoka na maboys, kitu imekulemea, mnaenda either mnapiga drinks, kama si hiyo
Nilijua kwa
lazima tupelekwe bar. Lakini before kitambo si wase walikuwa wanaenda at least kwa forest, unaona. There are so many other things to do than just sitting down with somebody, unaona. So sahii kuna ngoma ya nani, ngoma ya Mejja, ukisikia vizuri anasema siku hizi kuomoka Nairobi ni rahisi, ni kuongeza tu Kiswahili kidogo alafu unageuza inakuwa ngoso and then unatoka watu. So unapata therapist, umekaa na therapist, lakini hii time yote kazi yake ni kukuosha tu do. Yes, session nyingine kesho.
Kwani ikusaidii?
Session. Most of the time haiwezi kusaidia.
But tunafaa tuite Brayo.
Ushaikaa chini na mtu ameenda therapy? Ushaikaa chini na mtu ameenda therapy?
Sigal.
Azi.
Sasa why are you judging something that you've not tried?
Because
Or had a living example?
cheki, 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 cheki.
Clapping. Why are you not?
Kuna umekuwa timeline leo ya nini?
Unajua mimi napenda kama msee mwenye ana reason, anauliza swali zenye za kinagaubaga.
Zile za thank you, that's a very good question.
If I may start, Buda.
Endelea.
Na uliza swali.
Lazima ni load hiyo nini?
Sawa. Sprinkle. Sasa kitu yenye mimi najua therapy venye msa amesema fit inawork kwa mse mwenye ana believe na ako ready kuangalia hiyo trauma yake na kui work on it. Lakini mimi nasema kila mtu ni therapist wa kila mtu mwingine. Sawa? Yaani namaanisha mimi naweza kuwa therapist wako. You are going through a lot. You need a no, nasema hii ni example.
How did you know?
You need a shoulder to lean on.
Bas, nilikuwa najua anaenda huko.
Usijaribu kusema hiyo kitu wewe.
Yeah. Like what I'll do, nitakuongelesha. Nikwambie. Ni venye tu kizungu yangu maybe haitakuwa hiyo ya huyo msee imenyooka, lakini nakwambia sikia, wacha ujinga.
Imenyooka.
Huyu mwanaume umempata na mde mwingine for
First of all, hapo hata hujavalidate feelings zake.
si kwa hiyo si nimevalidate.
Umeingia already ukamwambia acha ujinga.
Lakini ina depend ni nani naambia. Unajua kama ni mdemu namwambia aki mama, uko sure jo unataka kurudi huko? Unaona? Like nimekwambia acha ujinga, lakini nimekwambia na polite way. Aki mama. Unaona? Hii. Lakini sasa ni msee ama msee naambia Abedi acha ujinga. Huyu mdem jo umemshika mara 9. Rada. Unaona? Vosti napenda huyu mdem.
Atakamchange.
Nitamchukua nampeleka tao. Tunakaa hapo hivyo I&M. Dakika 5 tu anaona mabiure, magarden. Naambia ona wangapi?
Mafurumba nya.
Mafurumba ya. Anafurahia, akili yake inarudi, anasahau ule mwingine.
But sasa hapo umemsaidia kweli?
Na ameblock ule mdemu.
Sasa hapo umemsaidia kweli?
Mbaya. Wallahi mbaya, si ndio?
Kweli.
Nimesaidia wangapi? Chali.
Ni wangapi wamesucceed?
Nikwambia matherapist hii Kenya ni nini? Ni mascammers tu.
But hizo vitu, hizo vitu ni azima therapist. Okay, ma therapist ni maskama.
Azizi, zizi.
Mbona?
There's no way, eh? Okay, acha niulize sahi. Uliuliza swali ni very direct, kama nimedeal na mtu ako na ameenda therapist ndio. Sijadeal nayo, but now that you're here, who umedeal nayo? Tebu tuambie what was the outcome.
Imekusaidia.
Sasa acha nikwambie. Unaona hivyo venye ulisema oh, hiyo ni kitu unashindanga ukiambia beshte yako, ama hata hii ya huyu wa kuchitiwa bado anarudi. Hujaenda to the root of the problem.
Si nishajua hiyo route bana.
Wewe umeingia, hiyo sio root.
Kwani before si ashaniambia hizo situation bana.
Na unakumbuka nikisema trauma inakubeba, huyu kubeba
Like sijakwambia the whole thing rada. Kitambo.
hadi decisions zako, decision making. Sasa root ya hiyo problem ni kwa trauma, root za trauma zake.
Oh. Inaweza kuwa labda mamake alimneglect.
Exactly.
Tarudi huko. Na muda nimejua rada. Masako hapo. Lakini oh.
Exactly. Ama something to do with that, unaona? Ni sasa therapist kitu anakuwa ni language.
Anakupea hiyo information. Sasa mnaongea, unamwambia like hizi vitu zimenihappenia kwa life, whatever whatever. Unaona?
Sawa. Not even going because we are tumedwell hapo sana. But sasa tuongelele now the real deal. Yeah. Most of the people right now are escaping accountability by coming up with these names. Yeah. Not trauma is very real. Iko. Na wasiwa na mental health pia iko. Yeah. But at the same time, don't you think wase wameanza sasa kuitumia ku run away from responsibility? Kwa sababu kitambo before useme, hey, my mental health, ulikuwa unaulizwa wewe acha ujinga. Hii kitu ni kitu ya kufikiria. Kwa nini ukufanya hivi? Unaona, kwa nini uingie job? Kwa nini ufanye ABCD? Unaona? Na unapata kuna wase pia lazy sasa wameanza kuitumia because people are not trustworthy saa zingine, na hiyo pia inaharibu hiyo situation, si ndio? So hiyo inakuwa ni inaharibia hata hao wengine watano wako na mental health.
Wenye wako genuinely.
Si wengine milioni kadhaa, tuko tu sawa, tuko tu na ufala, unaona, si ndio?
Having said that, niulize, just to ndio tujue the mental health issues zenye huwa zinatu affect, na anaweza kuwa na clear guideline kujua what particular thing unaweza identify ni kama mental health issue as opposed to something else. Inaweza kuwa nimelala hapa kejani, mi I'm just lazy, na naanza kusema niko na mental health issues, ndio? And then kuna msee ako na depression over something else, unaona?
Na wanacheka tu kina sisi hapa.
Anacheka.
But sasa si hizo story za therapy na hawa wenye wana assist wase na mental health wako na njia zao za kufanya diagnostics, ndio wanajua exactly nini ina happen. Juu si ati unaendanga, si kama unaendanga ati umekatwa mkono unaenda hosi, wanaona. Huwezi hata ufike useme mimi mental health ni ngori. Like sina kwaga tu ni kitu ingine imetrigger, maybe haulali, ama una hallucinate, so wase wa kweli wanakupeleka pale unakuwa diagnosed, I would think.
Alafu unajua pia mental health is very broad. Kuna OCD.
It is.
OCD is a mental health issue. Kuna ADHD, it's a mental health issue.
Kuna zile
It's not just about depression. Zenye tunaongelelea zetu sana sana, we're talking about depression.
Unajua ingine niliona kwa movie ilikuwa inaitwa Leso Jadi, ilikuwa na stress. Inaitwa nini? PTSD. Pia hiyo ni ndio.
PTSD.
Buda tafuta moja. Haujui hata moja. Wewe si wa Nairobi.
Wewe unangojea kuona vitu za movie ndio.
Wewe ni niko na mental health. Ni ngumu.
Una ujinga.
Ndio, bana, hata kama ni NHIF buda. Tutaitafutia tabia. But to be very honest, yeah.
So you see, that's why I was saying it's a serious thing.
It is. I understand na ni kabisa kama hiyo OCD, juu wase wote husema kama mimi niko na OCD, kama mimi niko na latex intolerant. Niko like, hii ni gani hata sijui. Like mara mingi na mpya mpya kila saa ndo. Unaona? Sasa mimi ngori yangu inakuwa
Ukishajua hii alafu kesho nyingine.
kesho ni nyingine. WDH sijui nini. Kuna mwenye sasa hawezi ona color. Noma ni moja. Kuna wase wana take advantage of this thing. Yeah. Na inatukasirisha na inaharibia kila msee. Una get?
Yeah.
So ndio ujue kuna vitu zingine ni ufala. Unaona? Ati wewe juu umeambiwa na dosi ufanye kazi mbili tatu, sasa uko na mental health. Vitu lazima zifanyike ndio maisha iko venye iko. Hebu imagine Einstein angesema, siwezi tengeneza, siwezi piga hii grafu, niko na mental health.
Yeah.
Ungewahi gravity. Unaona?
Ujinga.
Ungewahi jua hizo? Unaona? Graham Bell hapo hivyo angesema, hii ni my mental health. Hatungewahi kuwa na simu. Vitu zingine tuache kuweka ma very beautiful words kuzibeautify. If wewe ni msick, hiyo inaeleweka. Na ni kweli wewe ni msick. Sasa hivi mnaitumia vibaya. Ni kweli.
Akina nani?
Akina wewe na wengine ma Gen Z.
Nani
Hebu guys
Mi si Gen Z.
Gen Z hapa?
I only Gen Z.
But I think hiyo issue ya accountability ni a very valid point kwa sababu imekuwa ni excuse, yani mtu anaweza fanya tu kitu and then I blame it on something.
Critical.
Hata msee akuwe tu rude and then aanza kusema anakuwaga bipolar.
Unamshautia.
Inaitwa nini hizo?
Kwanza hiyo bipolar.
Uko rude ati that is how Scorpio.
Unasemanga hivyo. Ati mimi ni Capricorn. Ama zinakuwa ni gani?
Sasa hizo zimekujia wapi bana?
Si unapata kama mdemu, unapata mzee, hata si mdemu, hata machali. Mzee tu ako rude. Na ni mrude tu, lakini anakuambia guy hivyo ndo maana.
Ni mrude language uelewi.
Ni mrude tu, like ya ongeleshaji watu wasalimii wasee.
So ni Capricorn.
Hawezi yeye ni Capricorn.
Pengine yeye ni introvert.
Sasa
Ndio hizo ndizo vitu tunasema hizo, ma extrovert sijui nini.
Oh, naongeza mafuta kwa moto.
wameingiza huko. Zi. Introvert.
Whether you believe watu wote wanafanana.
Hapana, watu wote wafanani, lakini usikuwe rude kwa sababu ya wewe, wacha ujinga.
Sasa tukusalimie.
Sawa?
Tusipokusalimia sisi ni rude.
Salimia mtu. Yeah, salimia guy, nimekuja hapa kwa hii room, nimekam kwa hii room.
What you mean?
Salimia, hey, hi, good morning. Hivyo, hey, niaje bro? Poa. Juu hata mimi nikiingia nimekupata na kusalimia. Sawa? Hey, niaje poa.
In context.
Story imeenda. Hakuna context yenye iko.
Like kuwa tu
Ni kwa nyumba, kwa nyumba.
Kuwa tu mtu mzuri.
kuwa tu mtu mzuri.
Sawa, so kutosalimiana ni kukua si mtu mzuri.
Kuwa tu mtu mzuri.
Si kuwa tu mtu mpoa mkae tu ukisalimiwa salimika.
Hebu hizo mavitu zinaitwa nini?
Okay, ukisalimiwa salimika, hiyo sijakataa.
Yeah.
Na sasa utapata tu
But
Nilizaliwa January.
kuna mtu tu ako tu road hivyo.
kusalimia mtu ni
So mimi nimeingia kwa hii ofisi,
Ni masters.
Horoscope.
Horoscopes, oh.
Yeah.
Sawa.
Maanza kidogo kidogo sasa wewe ni Leo. Wacheni ujinga.
Si unasema unamwambia ni ukuwe tu a good human. Like what mbona wasalimiwe wewe ukose kusalimika?
Yes.
Like ni nini hiyo sasa? What are you doing? Ati sasa una blame it on sijui wewe watu wa sijui nini mwezi walizaliwa hii time.
Mimi wewe ni score, wewe ni horoscope.
hiyo ni tabia mbaya.
Hiyo ni ufala.
Hiyo ni bad manners actually.
But hiyo ya kusalimiana, guys, let's be honest.
Hata si salamu peke yake.
So utaingia kwa Super Metro nisalimiane ama?
Hapana, hapana.
That's what I mean.
Si hivyo.
Hapana, si hivyo. Si tunasema.
Unaingia SGR unagotea kila mtu.
Hata basi kwa Super Metro ukikaa, huyu msee amekaa kando. Si lazima umsalimie, si lazima, lakini akikusalimia salimika.
Unamsalimia. Okay, fine.
Okay?
Yes.
Wengi watasalimika, like atakuangalia kwambie stranger
Okay.
giving pedo vibes. Wacha ujinga, wacha ufala. Sasa hivi unajua hata kama huwezi angalia tu mtu hivi. Like unatembea msichana tu ni mrembo. She looks nice. Unamwambia you look very nice. You're giving energy, pedo energy. Ukimwambia ni salamu tu. Hey, small dick energy. Bro, rada.
But unajua system ya sahi pia huwezi salimia tu kila mtu ovyo ovyo.
Hey. Hawezi bonga. Si
Na pia huwezi salimika ovyo ovyo. Juma conman wako huko hivi nje ndugu.
Umse nikakoniwa mbaya sana. Jana kwa kama hiyo kitu.
Classic.
Although ni kweli bro, ni kweli. I agree, totally agree. But at the same time, just be a good person. Yeah? Wacha kupeana a very stupid terminologies, yeah, for you to justify being rude, for you justifying not being a good person, yeah? Na kukuja pia kutoroka accountability na hizi
Responsibility.
Accountability.
mavitu zote mnakaa nazo. For us, mimi kama millennial naonanga unaweza kuwa na hizo vitu zote, unaweza kuwa horoscope yote. Sawa? Nobody anakata hiyo situation.
Ule ni ndio. Ni horoscope. Umeita horoscope mara mingi. Ni horoscope.
Ni horoscope. Ukweli horoscope. Mimi hata hiyo telescope. Juu me horoscope hizo vitu haikuwa study of stars.
Sijui.
Oro.
Ni horoscope.
Hiyo ilikuwa study of the stars, like ulikuwa unaangalia hizo ma study, unatumia telescope kuziangalia.
Unatumia telescope kuangalia.
Mi hatukusoma.
Hatukusoma hiyo.
Syllabus ilichange tukiwa form class 5.
Bana, class 5 ni 1992 nilikuwa class 5 ba.
Bana.
Kwa soma jio.
Wana miaka.
But
GHC.
Nadhani za yenu ma Gen Z budo unashinda huyu dali shida tena lini ati niko 22 years. Na amevaa hapo hivyo kologo.
Because ako woke. Na anajua mahali kwa kutafuta.
Oh. Walai, unaona na kamzee.
Kweli.
Nyinyi millennials, you believe in suffering. Sorry to say.
Oh.
It's true though.
Sprinkle. Sasa hiyo tutaongelelea.
It's true though.
Hiyo kwanza tutaita tena.
Na hapo ndipo ulikuwa unafika pa, hata kama nyinyi hiyo time mlikuwa nayo, you just go with it.
No, sisi tunapenda accountability.
Si tunapenda vitu zifanyike.
Even with suffering, do you even ever rest?
No.
Nyi mnakuwa na rest?
Si tunapanga leave.
Hey.
Na hata hiyo leave una resting.
By hey, hiyo ni trauma.
Hey, mimi umeanza
So umeanza kuleta trauma.
Umeleta maneno yake.
kutugusa.
Umeanza kututrigger.
You see?
Lakini we rest Saturday and Sunday
Kwa club.
Like the Lord said.
kwa club. Kwa sababu we are the people who are buffering you from his stress yote yenye imekuwa na life.
Therapy, mkiwa therapy, uko kwa club.
Sasa sisi ndo tunatry
Who gave you that responsibility?
because pia sisi tu, like that is how, because
Hiyo ni ya kujipea.
Si ya kujipea.
tusipo lazima tuwalive, because tusipo mnakuwa unruly, like mnaanza kukuwa na horoscope.
Ah ah. Ah ah. Ah ah. We are good.
It's all about the older generation.
We are good. Ni unaona venye mnapenda stress.
Ni
Sasa hiyo responsibility nani aliwekea?
Sasa, cheki, cheki, cheki. Unajua tofauti yetu na hawa wasee ni moja. Wakati sisi tuko na responsibility of others, au nao wamekuwa irresponsible over, unaona? So the reverse, because tunasemaga the good times create, ile story, good times create bad times.
Sisi tumekuwa irresponsible.
So sisi mmekuwa irresponsible.
How?
Ebu.
How?
Usianze hiyo vita, eh?
Ni poa. Hiyo vita itaisha, tutaianzia, tutaenda, lakini how is ni hivi
Hiyo vita haiwezi isha. Tunahitaji mamilioni wengine kama watatu ndio tuweze kudeal na yake peke yake.
na hiyo lakini tu wewe tulia, wacha tujipange
So tujipange kwanza.
Anyway, turudi kwa mental health.
kuja. So hiyo ndio mi nasema hivi, unajua crying wolf, unajua hiyo story ya crying wolf, right? Inakuwaga ni very very dangerous, yeah. Shida ukisema hii kitu ni ugonjwa, kwa sababu hatukatai kuna mental health. Wase wanachizi hapa. Si kitambo tuko toja mental health. Ukiona boys wenu wanaokota makaratasi njia, ndio na kijana manzi kichwa
Jo.
Kuna ugonjwa ya kichwa.
ili sasa hapo ndio unajua hiyo ndio mental health. So unaona tu mse mnomo na anatembea, unajiuliza huwezi kuwa na mental health. Lakini ni ukweli ni kwa juu hata wazazi wetu anajikill.
Alafu usiku anaji
Mse mwenye anajikill sasa, unajua hiyo sasa, hiyo si mental health. Hiyo sasa iko juu ya mental health hiyo yake.
bado ni mental health.
Na mbona siku hizi mbona wasee wanajimada sana kushinda kitambo? Juu wamegundua.
And the percentage, large percentages.
Men.
Exactly.
Why?
Why?
Because of this attitude that you have right now.
Hey.
Hey. Chineke mekuti nekuti.
Sasa wewe you don't believe in therapy, it's a myth for
Me niko na answer. The
Ngoja.
you.
reason
Huyu mwingine doesn't kuja na walami.
Men wanajiua kwa sababu
You don't talk.
no,
What do you mean we don't talk? Kwanza tunadu.
You guys don't talk. You just make fun. Vile venye ulisema ukiwa na issue unakuja kwa Manase, mna have drinks, mnacheka, unaenda home. Have you solved anything?
We have.
You have talked.
Tumesikia fiti.
Talking, you have talked. But have you solved anything? Bado utaenda kwa hiyo blanketi yako ujifunike.
Unajua ukikaa
Nikikwambia sina dosa hii, niko na mental health, utanisaidia aje?
Kukosa do sio mental health issue.
Buda, unaongea nini wewe? Kosa do ni mental issue.
Si unaona? Millennials. Hi.
this is not a millennial thing. Story ya do, it's about now men versus women.
No. I'm not saying story ya do ni.
No, because this is how ngoja.
I'm just saying it's not a mental health issue.
It is. Watu wangapi wa commit suicide juu ya do?
But hizo do zilienda aje? Most of the people who do that is they had money, then something happened very fast.
It doesn't have to be.
And now composing that,
No.
Sometimes.
na huyo ni mtu hajaienda therapy, so anaona we narudi wapi?
Sometimes it's not about that. Sometimes inakuwa about the hard life. Juu pia najua tunaongea about venye tunaona maybe ama politicians ama the big people wanasema about the tenders online, si ndio? But what about the common mwananchi? How many times tumeona msee amejimada na ni kijana tu? Yeah, ma nini wase wako ni kampo na nini na nini. So it's really not about money ama it's not about penye ulikuwa, but ni kitu inaku affect wewe mwenyewe. So mi kwangu I'll say it affects both, either whether you're rich or not.
Mental health for sure, 100%.
Yeah. Na ikifika time ya kujimada, haina utasema ati because ni tender ama because you ulikuwa na hiyo do, then hiyo do ikakosa, because watu wamejimada hata sahii kawa na do, because unapata msee ametafuta job for maybe 10 years ama 5 years but hajaona chochote. So what will this person do? Ako na watu hii anafaa kufeed. And then akuja maybe like the other time tuliona kwa ilikuwa ni Twitter, mtu akienda ku reach out for help wasa wana mock, unaona? So utapata msee ana commit suicide.
And the opposite is true. Even rich do commit suicide.
Which is true.
So,
Mental health is across. Na venye tu tumesema, si tu about depression.
it cuts across.
Kuna tu hizo bado za dawa, za OCD, za dawa.
Vitu mingi.
Si that one you're given a prescription. Pia hiyo yenye ulisema.
Kweli.
But nini?
Tukimalizia parting shot.
Unajua venye umesema, amesema kitu ni important sana, nini nimefikiria nikasema sitaweka juu kwa hiyo situation. Unaona? Amesema ndio ikamse kujimada juu ya do, kuna backstory for it to happen, si ndio? Which ni ukweli kabisa na we clock it, sawa? Now ukiangalia hii situation, yeah, ni kweli. Kwa nini sisi hatunanga hiyo story ya kwa nini tunaona ngumu ya kwenda ku discuss these things, especially men, yeah, is because of three things zenye tumeongelea mara mingi. Number one, I might go and tell my woman something, yeah, my woman atakuja kuitumia baadaye. Sasa hizo tuko na any conflict, We nakwambia mamangu anakuwaga anaruka kichwa kidogo, nimeanza kufurahi hivi, utaruka kichwa kama mama yako. Like, unaona? Si unaona? Si ndio?
Kweli.
Pili, naweza kuja niambie Manasi. Manasi manze hivi niligongewa bana. Na mimi hiyo kitu imenisumbua kichwa sana. Manasi acheke, ananiambia utagongewaje wewe? Kwani nini? Unaona?
Ni kujibu maswali yako.
Ngoja kwanza nimalize, acha nimalize. Anze kuambia huyu msee kidogo imenibata. Huyu aligongewanga, unaona? Kitu kaa hiyo. Na ikuwe kumbe ilinihurt vibaya sana. Juu mimi najua venye nilikuwa napenda huyu mdemu. Haya. Ya tatu, naweza kuwa maybe biashara yangu ikaipua, si ndio? Nakuja kwako unisaidie, unakuja unanipea tu mastori hapo hivyo. Naenda kwa therapist anisaidie. Naenda maybe your loan sipewi, najimada. So most of the time men, we don't talk much about whatever it goes, on our heads, because tunaangaliaga sasa solution. Unaona? Akili yako tunakuaga solution ni gani? Wewe tunakuaga on survival mode 24/7. So the moment nataka kuongea na wewe unipe therapy, naonanga nimefinya break mahali. Unaona? Nakuaga tu agitated, nitasolve hii situation aje? Unaona? Juu wewe unaanza kuniambia backstory, mimi naangalia venye nasolve hii maneno.
Mbona uko na haraka ya kusolve maneno?
Kwa sababu hivyo ndio tumewekwa, hivyo ndio tuko, hivyo ndio tuko.
Wewe. Kwa nini uko na hiyo haraka?
Tuko tweaked. Mimi personal. Si ndio kwa sababu niko tweaked ku make sure that situation inafaa isolviwe immediately.
Kwa nini uko na hiyo haraka?
Hivyo ndio nimegrow.
Najua by the time
Ati mbona? Si ndio kwa sababu sasa nisiposolve hizi sasa ngori nyingine itoke, sasa niko na mbili za kusolve. Nataka na life inaenda mbio sana.
Na sasa hizo life inaendelea, haikungojei. Lazima hiyo kitu isolviwe. Si ndio?
Hutaki kukaa na kitu kila time inakusumbua huko.
Mimi first of all naweza sema naweza taka context ya hiyo kitu. Juu sasa, for example, kugongewa, unataka relationship haraka haraka.
Unataka hiyo story kuondokea umde maishie, uheal haraka. Ndio maisha yako imove.
But sasa you need time to heal. Hii huwezi, kama ulikuwa unapenda mtu, huwezi muunlove na umforget kama kuswitch button. And now that's what you don't want to do. You don't want to do the work.
Unajua nini? For us men tunakuwa more solution oriented na more logical. We don't want, hatunaga hiyo time ya kukaa tunataka kuwa cuddled. And that is unapata more often that chali hawezi enda kuambia mdenge mangori zake. Unaona? Because mdem atakwambia nini most of the time? Oh babe, pole nini. Hizo ni vitu nataka kusikia. Zitakusaidia wapi? Unaget? So hiyo Kenya nataka kutingwa. Unaget? Babe pole. Pole itafanya nini? So afadhali itafanya nini?
Bana.
So afadhali ninyamaze, nitoke nje, nipige tu lap yangu,
Nitulie tu.
nirudi kejani.
Ni aje.
Basi sasa imesaidia.
Simesaidia hiyo ngori imeniondokea. Like sitaki kuwa na vitu pending at all at all.
Uko sure hujaisweep under the rug?
Alafu mdenge uje sweep under the rug.
Alafu utakuja kuikumbuka ama kitu itakuja kufanyikia, alafu ukumbuke I did this because of this and now it was the wrong decision.
Hiyo but pia hiyo time sasa hiyo sasa unaona sasa ndio mangori sasa zinaweza ongojeana. So nataka umalize zote zisipatane hivyo.
Ushaikuwa kwa nini?
Ukuwe tu na one at a time.
Anyway, 5 minutes.
Ushaikuwa kwa da need ile design unaangalia hivi, unaangalia kitu nisipo isolve sahi vitu zitaharibika zaidi ya venye ziko. Alafu unajua for us men, to be honest, even women, venye women kuna venye wanaweza pata leverage kwa maybe machali zao, buda zao, nini. Unajua wewe kama mwanaume sasa mimi nikiomba budangu do, Budangu ataniambia, "Rada, kwani nini imehappen?" Like anastuka, unaniombaje do?
Ana panic.
Unaona? Ana panic. Mtoto wako analala njaa Nairobi. Unaona? Rudi ushago. Ni kama maisha imekulemea. Unaona? Na wewe ukiomba mzazi wako do, immediately unaulizwanga
Hiyo ndo first
first
first thought.
Ya mzazi.
Ya mzazi. Si yes, juu tumewapitia, we know.
Haiwezi kuwa ni like you're investing into something, you need some more cash.
Hata ukimwambia you need some, wazazi wanakuwaga number one, unajua ni wazazi pia wako na trauma yao.
Exactly.
Vyenye wameshatumwagi. So huyu mzae, ya kwanza the moment mimi naambia mzae sina do aje. Unakosa, wewe ni mwanaume, unakosa aje pesa?
Kia. Kwanza hiyo.
Unaona?
Siwe ni mwanaume ufai kukosa ganji.
Anyway, hiyo tutaongelea another episode. Anyway.
So I think therapy ni important. The only problem I think ni therapy, unless sasa ni zile mtu anasemanga ati mi nikiosha vyombo hiyo ndio therapy yangu. Therapy is like very pricey.
Yeah, true.
Na sasa hiyo ya kukaa chini ubonge na msee is very expensive. Na inakanga ni kama hiyo ndio inaweza work best for people, kwa sababu saa ingine utapata we ni maskini but sasa therapy yako ni kucheza golf. Like huwezi, like ni ngumu ufanye kitu kama hiyo.
Therapy yako inakuwaje ni kucheza golf?
So unajua si nasema like ni
Na unajua hujaicheza golf, so you don't even know the feeling.
Ungecheza golf ukiwa mtoi na mbao.
like unapata, nilikuwa nataka kumaanisha unaweza pata kitu yenye yukubamba is also very
Like,
Oh, ni expensive.
expensive. Maybe wewe ni biker, hiyo bike yako kutoka tu hivi ishakula like unapata hiyo kitu inahitaji do sana, na sijui itakuwaje kama that would be the case forever, kwa sababu sasa ni kumaanisha only very few people will afford therapy, which is pretty unfair.
true. I agree. I agree.
Na mi juu nimeona ikiwork, mu advocatea like kama unaweza pata mse wa kukuongelesha.
True.
Sometimes unapatanga mtu anakuambia tu kitu moja na inakusaidia moving on. Na najua wase wenye wamekatalia hiyo kwenda therapy na ikafanya wakakaa ni kama hawajai move on from some
Trauma.
hata wacha trauma, like vitu zili happen wameshindwa ku move on kabisa, which sasa wamekuja wakakuwa ni kama ni mzigo kwa wasee na vitu kama hizo. So usually na feel ni important kupata msee akuongeleshe kama uelewi kitu. Na sometimes it is important that we seek therapy, not even for us but for the people that we love. Like kama kuna kitu na need kuheal juu ina mess up relationship yako na mtu wako, I think ni important uende uheal, seek help, yani for the sake of the relationship and for the sake of the peace ya huyo mtu mwingine, ndo usipass on.
Yeah, seek your help. True.
Sure.
Na hiyo story ya rika yetu ku either to heal by kuamua ku start a life. Like unajua kuna time inafika gas inaisha hiyo time ya mimi nililelewa hivi, na kwa sasa ni wewe ushakuwa mtu mzima,
Sprinkle.
ushakuwa mtu mzima, fanya kitu fulani. So I mean, kama uko na trauma, try as much as possible not to pass it on to the generation yenye watu wenye tunalea. Like tumetoka kuongea na Vosti story ya kuoga.
I agree.
Like si tulikuwa tunaosha kuonekana ni vita.
Manzi.
Huwezi hiyo kitu unajua haikukusaidia. So huwezi fanyia mtu wako, mpatie.
Kwa sababu ulikuwa unapigwa hivi unashindwa, rada. Before ushike kichwa unapigwa aga.
Bana, na mbona unafungua macho, sabuni ishaingia.
True.
So hizo vitu kama hizo of course hauwezi pass on. So to try as much as possible to heal. Na najua hata tukibonga hivyo tunabonga, kuna vitu tu nafikiriaga tu nasema kama hii kitu haingewahi happen, maybe I would have been a better person, ama my direction would have changed to this other place.
True. True. True.
But na believe me, therapy work, but pia watu wakuwe accountable.
True.
Ukishakuwa mtu mzima umefanya blunder, kubali, omba msamaha, wacha kuanza kutafuta ma excuse ati sijui unakuwaga na nini.
Kubali.
I think
Msee wise.
I agree.
Kai. Buda watu wataanza kukuomba sasa. Wewe kama ule Jesus wa Tongaren juu. You're very smart. Hebu tuambie jo mtu wangu.
Mimi parting shot ni mental health is very serious.
Okay.
And seek therapy if you need to. There is free. Kuna organizations zinapeananga free therapy. Seek it. Na hivyo tu venye Manase amesema, if you don't heal, if you yourself doesn't heal, you're going to pass it down to your kids.
I agree.
And nobody wants that. So to heal. Yeah.
That's amazing.
That's me, nilikuwa tu vitu mi hata sina nini, lakini nimesikia, sina party shot, nimesikia wase wamesema kitu ya maana sana na mi nime clock it, sawa. Kitu yenye nataka kuuliza wase, wewe juu umeishi ghetto, wase wa ghetto huko wanakopaje na therapy? Sasa kwa ni hapa list na ngwesi. Ni swali tu.
Unajua wanasemanga starehe ya maskini ni bibi yake. Kwa sababu
Na ni kweli bana, ndio.
Kwa sababu hao ndo ukiwa tu na ka baridi ikiingia kidogo, unajua hauna pesa ya kuweka nini heater kwa house, so mama inabidi.
Mama.
So una
Ukiwa na pressure, mental health, unaenda sikiza mama.
kama kuna toxic boss unakuja tu kwa starehe yake.
Wapige hebu tupie parting shot.
Hebu tumalize.
But
Sijamaliza.
nilikuwa nasema hiyo story ya nini, affordability of these services inaweza baki tu ina affordiwa na the middle class.
True. So watu wengi wa ghetto ni wa trauma.
I would also say wengi wenye wako ghetto, which is sad, maybe hawana hii information ya therapy uko nayo.
Sawa. Yeah.
Because maybe huyo mzee ana smartphone ama nini, wifi, stuff like that, unaona?
Wewe think unaongelea ghetto ya kitambo, ghetto ya saa hii buda.
Hiyo sasa ni ngori.
Hao sasa ndo hata
Hao ndo
Unajua.
matherapist.
mabombe.
Hebu na tupige yako bana.
Masilva.
Kuna nini, kuna one of the interesting things nimekuja nikinotice kwa barabara inakuanga pita Waiyaki Way, Ungwaro, hiyo bridge inakuwa imejaa wanaume. At any particular time ukipita, either ni asubuhi, jioni, and at times unaweza feel the energy. Yeah, these guys maybe more often ni naenda kwa keja na sina do, ona, so naenda kufanya nini? So most of the time utapata msee therapy session yake ni nini? Kukaa hapo hivyo juu kuangalia barabara akifikiria tu. And then the good things, place kama hiyo ni unapata mko wengi, na often than not you're experiencing different things ama same things, but hakuna mtu anaongeleshana.
Yeah. Kuna hizo kuna msee fulani alikuwa ananiambia Steve leo namwambia there's a friends of mine walikuwa wananiambia they are of a certain age na wamerealize zile problems wanapitia, they are not same but they are similar. Unaona, wote kuna mwenye ana deal na divorce, kuna mwenye ana deal na upkeep ya watoi, so wanapatananga place kuongea tu hizo story, and that's really how they understand, oh, umse kumbe hata vile namonanga tena akona kila kitu hapa, akona hizi but sana, but tuna hiyo kupatana place moja inakuwa hiyo ndo therapy yao. That's the way they feel relieved. Second home ako like siko peke yangu.
Because una feel less alone.
Yeah. So yeah.
Nice.
Ukiangalia hizo spaces ziko apart from bridge, Jeevanjee Gardens, Uhuru Gardens, nini, so hizi vitu ziko. So I tend to think, particularly kama mimi, I think the time nilikuwa, siwezi sema nilikuwa mental health per se, but I know where my mind was. So think the best way nilideal nayo ilikuwa sikuwa na do. Juu yangu ilikuwa shida ilikuwa ni do. So huwezi enda kula pizza kama unataka pizza, ama huwezi piga malap zako venye unadai. So I remember the easiest thing niliamua kudo ilikuwa kukimbia. So nakumbuka that time hata nilikuja baadaye kureason that it will cost me nothing kuvaa viatu, kuvaa, na hata ni afadhali nitoke na jeans yangu na nitoke mbio. So every day asubuhi mi na jeans.
Ulikuwa
Yeah. So napiga malap nini, over time as you run na nini, your mind clears pole pole. You're not able to sort the issue at that particular moment, but then at also you're almost at peace with everything that is happening around you.
Kweli.
I'll finish by saying therapy is broad.
Yeah.
Sio kila mtu ati kukaa chini na therapist itamuworkia.
Alright. Unaona kama msee jo, kumbe ulikuwa dhani unataka kuingia KDF buda, kumbe ni mental health. Wamama wanafanya nini? Wanalia na kushaga meno Steve Hosti.
Hebu wakumbushe wa subscribe.
Tunataka jo wewe waambie jo guy. Unaona kwanza wewe umevaa hapo hivyo misheni.
Oya, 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 ngoja, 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 hata hey, najua tulisahau kumarket hii shughuli.
Bana, pia ukiwa na mental health.
Mental
Ai, si. Jo tuambie jo umde tumeona kumbe wewe ni creative hivi bana.
Mbaya.
Vua. So kaza kucrochet sweater, tunaweza kuwa na mani sweater badas badas
from mental health.
Na
Stima stima.
hapo.
nimeanza.
Walai.
Walai.
Jo.
Boro, noma. Hebu tu, bana.
Yeah.
Macho macho and underscore 254 Instagram. Mtapata hizi mambo na zingine mingi. Check out.
Mashangale. Mashangale.
Noma, noma.
Bana, wanaume wenye wanafunga nini shanga kwa Nini kwa inaitwa nini kwa waist.
Unaona kitu inakusumbua.
You know.
Inanisumbua ni rada hiyo kitu ilinishtua. Sasa nasema unaweza tengenezewa.
Ni mental health.
Unaweza tengenezewa moja hapo hatari hiyo ni mental health. But sawa. Tukimalizia, subscribe, mwambie subscribe pia.
Subscribe.
Mwambie.
YouTube, mtu follow pale TikTok, Instagram, Spotify. Tafadhali Spotify tupee hiyo star. With love.
Si ndio?
Kabisa.
Tell a friend to tell a friend. Peace.
Peace out.